Amina, mteule wa Bwana. Nimeeleza viko vitu 7 ambavyo unatakiwa uwe navyo mteule wa Bwana. Cha kwanza, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Cha pili, omba, uwe ni mtu mwombaji bila kukoma. Cha tatu, ishi maisha matakatifu. Nimeelezea hapo vyote. Cha nne, tafuta Roho Mtakatifu akae ndani yako. Cha tano, tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu kila jambo unalolifanya. Tafuta Roho Mtakatifu ndio awe kiongozi wako. Warumi 8:14. Cha sita, tafuta kujua kusudi la wewe kuletwa hapa duniani, maana shetani anaweza kukupotosha kwa sababu unaishi nje ya kusudi. Cha saba, tafuta sauti ya Mungu kwenye kila eneo unalolifanya. Tafuta kuisikia sauti ya Mungu. Ziko sauti nyingi katika hizi nyakati za mwisho kwa ajili ya kuwadanganya yamkini hata wateule, kwa ajili ya kuwadanganya wateule wa Yesu Kristo. Ziko sauti nyingi kutoka kwa makristo ya uongo, na shetani anatumia neno. Angalia, alienda kwa Adam na Eva. Shetani anaangalia yule mtu mwenye nguvu ndo anaenda kumtumia. Angalia alivyoenda kwa Adam na Eva. Soma Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Angalia alienda na neno, akamwambia ati Mungu amewaambia msile matunda yote ya bustanini. Na alienda na lile lile neno ambalo Bwana alikuwa amewaambia Adam na Eva wasile nini? Matunda yale ambayo ya ujuzi wa mema na mabaya. Lakini shetani akalitumia hilo hilo neno kuangusha ufalme wa Mungu. Na akatumia nini? Kupitia mwanamke. Nitakwenda kuelezea hapo baadaye. Alitumia kupitia nini? Mwanamke kuliangusha nini? Kanisa. Lakini Mungu pia alitumia mwanamke kulisimamisha kanisa, kamweka Yesu ndani ya tumbo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukitaka kujua kama wewe ni mteule na umedanganyika na makristo wa uongo, angalia muda wako wa kusoma neno. Unao? Unapata muda wa kusoma neno? Unapata muda wa kuomba sana? Unaishi maisha matakatifu? Unaishi ndani ya kusudi la Mungu? Maamuzi yako, kila maamuzi unaloamua, unaamua kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Unatembea na sauti ya Mungu? Ukitaka kujua umedanganyika sasa, utashangaa hauwezi. Unakuwa unakuta muda mwingi unamfuatilia yule mtumishi. Yaani ukiona muda mwingi uko busy kufuatilia mtumishi, aidha ni YouTube au kanisani, una muda huo huo muda mwingi unautumia kufuatilia yule mtumishi. Na muda mwingi hautumii kuomba wala kusoma neno. Yaani kila unachokifanya unaenda tu kwa akili zako. Kwa sababu Makristo waongo wako hivi, wakishaukamata ufahamu wako, anaharibu fellowship yako na Mungu. Yaani wewe kumtafuta Mungu inakuwa ni changamoto. Unakuwa unaenda kutafuta kwa yule mtumishi, Mungu amesema naye nini? Unataka usikie. Mungu amesema naye nini? Mungu amemfunulia nini? Yaani wewe binafsi hutaki kusema na Bwana akufunulie. Wewe unataka kusikia kwa mtumishi afunuliwe. Wewe binafsi hautaki kusoma neno. Halafu unataka kujazwa Roho Mtakatifu. Anajaa wapi? Hata ukibatizwa leo ukajazwa Roho Mtakatifu, ataondoka kwa sababu neno aliko ndani. Sikufichi na kuambia ukweli, mteule wa Bwana. Utashangaa muda wako wa ibada na Mungu hauna. Una muda wa kumfuatilia yule mtumishi masaa yote na kutaka kujua amefunuliwa nini au ameambiwa nini. Ila wewe binafsi hauna muda wa ibada, fellowship yako na Mungu inapungua. Cheki, kwa sababu atakuwa anahubiri utakatifu na anajua kabisa anapenda utakatifu. Unafikiri shetani ni mjinga? Anajua ili ni mnase ana nimpeleke huku. Ndio maana Yesu alituonya mapema, watatokea makristo wa uongo wakiwaambia njoni huku msisadiki, huku msifanye hiki.
Alishatupa tahadhari mapema. Kwa hiyo Makristo wa uongo watakuwa wanaonekana ni Wakristo lakini si Wakristo. Wataonekana wanalitaja jina la Bwana lakini si Bwana huyu tunayemtaja. Sijui mnanipata wateule wa Bwana. Funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Wekaji tafakari. Ni masaa mangapi unayatumia kukaa kusoma neno? Ni muda gani unautumia kuomba? Okay, utakatifu, unaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Sio msengenyaji, sio mzinzi. Mapambo hauvai kama ni mwanamke, mwanaume hauvai zile suruali za mibano na kunyoa idange. Okay, kaa jiangalie. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unaongozwa na Roho wa Bwana. Unatembea na sauti ya Mungu kwa kila eneo. Yaani hata simu yako kuwasha unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Kwamba okay, sasa hivi chukua simu, ingia YouTube. Sasa hivi fanya hiki. Kwa hiyo Mungu anajua nini kilicho. Anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema. Lakini leo watu tunaenda tu wenyewe. Akishasikia mtumishi huyu hapa anahubiri utakatifu, anajua huyo ndio wa Mungu sasa. Anasahau kwamba Makristo wa uongo. Ndio maana Yesu alisema hivi, ole wenye mimba, ombeni kusiwe wakati wa baridi. Mimba ni nani? Mtumishi uliyembeba. Unakuta umebeba mtu. Umebeba mtu badala ya kumbeba Yesu Kristo. Unakuta mtu mwingine, huyo mtumishi unakuta ni kweli wa Bwana, lakini yeye tumaini lake liko kwa mtumishi. Ndio maana hata akiwaambiwa hiki ni kiovu, acha, hataki kusikia, kwa sababu moyo wake umeambatana na yule, mpaka akamuuliza yule mtumishi. Hebu angalia wateule walivyopumbaa akili zao. Yaani anasikia mtumishi huyo amefundisha, alafu anasikia huku ndani kuna kataa, anatoka anaenda kwa mtumishi wake. Badala amuulize Mungu, fellowship yake na Mungu haipo. Anatoka anaenda kwa mtumishi wake. Alafu hapo hapo hajui kama mtumishi wake ni mtumishi wa Mungu. Anaenda anamwambia eti hiki na hiki na hiki ni dhambi au sio dhambi. Yule mtumishi anamwambia hapana, hicho sio. Anashikilia alichosema mtumishi wake. Kumbe ajui yule mtumishi wake ni Makristo wa uongo. Anaanza kushikilia. Yaani kila kitu anaenda kwa mtumishi, harudi magotini binafsi kumuuliza Mungu. Hana muda wa binafsi, fellowship yake na Mungu imeondoka. Haleluya, mtu wa Mungu. Nazungumza na mteule. Tutapataje kupona tusiposoma neno, tusipoomba, tusipoishi maisha matakatifu? Tunaamini tu okay. Shetani wanafikiri anasema watatokea Makristo uongo. Ni uongo unaoelekeana na ukweli. Yaani atatumia maandiko kama alitumia maandiko kwa Eva, akatumia maandiko kwa Yesu ambaye anajua kabisa ni Mungu, akatumia maandiko. Anashindwa kwako, anashindwa kwangu. Tusomeni neno, watu wa Mungu. Ukitaka sasa kugundua hao wateule, angalia kitu cha kwanza, udanganyifu ambao adui anawadanganya wateule. Cha kwanza kabisa, atatumia neno la Mungu. Atatumia maandiko, yani atatumia neno la Mungu ili uone kwamba yani anahubiri mapambo haitakiwi, 1 2 3 haitakiwi. Oh, unasikiliza. Unasema, anasema yes, shetani anakuvuta taratibu. Kwa sababu anajua nikisema mapambo yanaruhusiwa, siwezi kumpata Vero, siwezi kumpata Ana, siwezi kumpata Musa. Atajua mimi ni wa uongo. Kuna wale ambao wataruhusu mapambo waziwazi, lakini kuna wale ambao watakuja na ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Roho inayotenda kazi ndani yao sio ya Bwana. Sikia neno la Bwana mteule. Funguka ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Asomaye na afahamu kila roho wa Bwana anena. Jambo lingine, atatumia ndio hizo ishara na maajabu kufanya uone watu wanafunguliwa, uone watu wamepokea Roho Mtakatifu, kumbe ni roho mwingine. Kama binti aliweza kunena kwangu nyumbani kwangu kwa lugha ya Roho Mtakatifu, nisingalikuwa na Bwana Mimi ningesema ni Bwana ananena, ningemwacha, kumbe anaita mapepo. Na niko hapa hapa. Ndio wale mama mmoja ananifuata ananiambia, mtumishi, mtoto wangu amejawa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Bwana ananena, anatabiri na kufafanua. Nikamwambia sawa. Nikasikia Bwana ananiambia pale pale kwamba huyo sio mimi, ni roho nyingine. Yule mama akafikiri namtania, akatulia. Nikamwambia mama, Mungu ananiambia huyo sio roho wake, ni roho nyingine. Hakuamini. Baada ya siku kadhaa anashangaa yule mtoto anapigisha tizi kanisani, ananena na kutafasiri, kumbe ni shetani. Anakuja kugundua baadaye, akakumbuka yale maneno niliyomwambia. Na mimi nilimwacha, nikasema na mimi nikishakwambia 1 2 3 usiponielewa huwa nakuacha, kwa sababu wewe utajua ni mimi nakwambia, kumbe ni roho wa Bwana. Mimi kama Bwana hajaniambia nikwambie kitu huwa sijibu. Ukiniuliza kitu kama Bwana hajasema na mimi siwezi kusema. Nitakwambia nipe muda mpaka nimuulize Mungu, na wewe kamuulize Mungu pia, unayo nafasi. Ila siwezi kukujibu kitu ambacho Bwana hajaniambia nikinene. Haleluya, mtu wa Mungu. Baada ya muda yule mama, unajua nini kimemtokea? Kaja kugundua kwamba mtoto wake ni mapepo yalikuwa anaongea, kwa sababu hakusikiliza kile nilichomwambia, hakuamini. Lakini baada ya muda kaja kuona matokeo. Lakini nilimwambia, lakini hakufanyaje? Hakunisikiliza. Haleluya, mtu wa Mungu. Na asomaye na afahamu. Angalia, watatumia uongo utakaoelekeana na ukweli ili akudanganye mteule. Kwa lazima pia atumie nini? Uongo ili akudanganye mteule. Nitakwenda kusoma pia neno la Mungu ili tuone. Hata akishatumia uongo anakuja anakuambia, angalia alivyoenda kwa Yesu. Akamwambia, ngoja tusome. Tusome hapa neno la Mungu kila mmoja uone. Na hata alivyoenda kwa yule nyoka utaelewa ninachoongea. Unafikiri shetani anatumia mbinu, anajua wateule wameshafunuliwa na Bwana ukweli. Kwa sasa ili niwapate, twendeni tunavaa kitakatifu kabisa. Yaani watu waamini 100%. Lakini kumbe roho inayotenda kazi ndani yake sio ya Bwana. Tusome hapa Luka 4. Tusome hapa. Akamwambia hivi, akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara. Luka 4 mstari wa 9. Akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa. Cheki alichomwambia, imefanyaje? Imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alitumia nini hapo mpendwa? Alitumia nini? Si andiko? Bwana amesema atatuagizia malaika zake tusije tukajikwaa. Alitumia nini? Andiko. Hakutumia andiko. Ndivyo ilivyo leo. Wateule wanadanganyika kupitia andiko. Makristo wa uongo wanawadanganya. Alafu mbaya zaidi ya wasomi neno wanashikilia yale mambo ambayo wanawaambia wateule, ila wao binafsi hawana fellowship na Mungu, kumtafuta Mungu. Kaa jitafakari, funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Twende kwenye Mwanzo 3. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu, akawafanya wanyama wa mwituni. Angalia shetani alivyo. Nyoka alikuwa nani? Mwelevu kuliko wanyama wote. Alafu angalia alichokifanya, akaingia ndani ya nani? Ya nyoka. Kwa shetani anaangalia, haendagi tu kwa mtu mzembe mzembe, haendagi tu kwa mtu ambaye ni bogus. Anatumia yule mtu mwenye akili. Na ndio maana alienda kuingia kwa Adam, alienda kuingia samani kwa Eva. Alienda kuingia kwa nani? Kwa Eva. Sasa cheki nini kilitokea. Alikuja akamwambiaje? Ati hivi ndivyo, soma Mwanzo 3 hiyo mstari wa kwanza endelea. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani.
Mwanamke ameingizwa kwenye mtego. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kazungumza mwanamke huyo, kamjibu nani? Nyoka. Cheki nyoka alichokizungumza hapa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Umesikia alichoongea? Mtafumbuliwa nini? Macho, mkijua mema na nini? Na mabaya. Na akamwambia hivi, hamtakufa. Yaani hapo shetani, kwa nini shetani alimfuata mwanamke? Kwa nini hajamfuata Adam? Umewahi kujiuliza? Unajua wengi wanasema kama mwana Adam, Eva alimshawishi Adam ale tunda. Naomba nikwambie, ndani ya mwanamke katika ulimwengu wa roho wako watu wawili, yuko mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo nyoka alikuwa anajua kabisa, nikimshawishi Eva tayari nimeshamshawishi Adam. Na ndio maana Adam alipokuja akala tunda pasipo kumuuliza kwamba Mungu ameshakataa, sababu yule Adam wa rohoni ameshakubali. Ndio maana nyoka, angalia hapa alichokuwa anasema, hamtakufa. Sio angemwambia hautakufa, alimwambia hamtakufa. Alikuwa anazungumza na watu wangapi? Wawili. Ndani ya mwanamke kuna mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakifanya, alimfuata Eva, akajua kabisa Eva akikubali, Adamu amekubali. Lakini angemfuata Adam, Adamu angeenda kuongea na mkewe. Angeenda kuongea na mkewe, angefika kuongea na mkewe, mkewe angemwambia hapana. Wale wa ndani wangeshauriana katika ulimwengu wa roho. Adam na Eva walioko ndani ya mwanamke wangeshauriana. Lakini shetani alikuwa anajua kabisa nguvu iko ndani ya mwanamke. Kuna nguvu iko ndani ya mwanamke, maana katika ulimwengu wa roho aliwaona yuko mwanaume na mwanamke ndani ya mwanamke. Mungu mpaka anasema nitakufanyia msaidizi. Hawezi kukuletea msaidizi legevu, atakuletea msaidizi mwenye nguvu. Nikuulize swali, unalima ukachoka, ukaenda kutafuta watu wa kusaidia, utatafuta wasaidizi ambao ni legevu au utatafuta wasaidizi ambao wana nguvu, bado wana nguvu? Utaenda kutafuta watu waliochoka au utaenda kutafuta watu wenye nguvu? Sikiliza mteule wa Bwana, funguka ufahamu kwa jina la Yesu. Asomaye na afahamu. Watu tunalisoma neno juu juu, hatulitafakari. Nitakueleza ndio utaelewa kwamba ndani ya mwanamke wamo watu wawili. Na nyoka alikuwa anajua kabisa kwamba nikienda, kwa sababu hata kama Eva angekuwa ni dhaifu, okay, Adamu angekataa kula tunda, angemwambia mimi siwezi kula. Kwa nini alikubali? Kwa sababu ni mifupa katika mifupa yake, ni nyama katika nyama yake. Na Mungu alivyosema nitakuletea msaidizi, alikuwa anajua kabisa. Hivi nikuulize, mtu unapomleta msaidizi, unaenda kuleta msaidizi ambaye ni kinyonge au mwenye nguvu? Yaani uko unafanya kazi fulani, alafu ile kazi unaona ni kubwa, inabidi utafute wasaidizi. Utaenda kuwatafuta wasaidizi ambao ni wachovu au unaenda kutafuta wasaidizi ambao ni wenye nguvu? Asomaye na afahamu. Mi kila siku nilikuwa napasoma hapa, lakini kwa sijapaelewa. Lakini Bwana aliponifungua macho ndio nikaelewa. Unajua wengi, angalia sasa Adamu alivyochonganishwa na mwanamke. Sasa hivi wanaume wanagombana na wanawake. Ni angalia alichokifanya. Shetani aliweka ugomvi kati ya mwanaume na mwanamke. Yaani Adamu anasahau kama anaupiga mfupa katika mifupa yake, nyama katika nyama zake, anasahau. Funguka ufahamu, ewe mteule, asomaye na afahamu. Tumeona hapa shetani alitumia nini?
Bado alikuja kutumia maandiko kumdanganya Yesu, lakini hakufanikiwa kwa sababu Yesu alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Soma pale kwenye Mwanzo hiyo, kwenye Luka 4 mstari wa kwanza. Alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu, ndio maana hakuweza. Unataka watambue Makristo wa uongo wakati Roho wa Bwana yuko ndani? Hausomi neno, utawajuaje? Watakuja wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kaa sasa hapo, subiri. Tuendelee na hizi point. Mteule wa Bwana, funguka ufahamu. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini shetani hakutumia mwanaume kwenda kumshawishi, alienda kutumia mwanamke? Unajua wengi wanapenda kusema kwamba mwanamke alikuwa dhaifu ndio maana aliingia. Naomba nikuulize, kwa nini nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ndio shetani alimtumia? Kwa nini alimtumia nyoka? Si tunaona hapa andiko linasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu. Nyoka alikuwa nani? Mwerevu. Kwa hiyo unataka kuniambia shetani aliacha kutumia chenye uelevu akaenda kutumia kinyonge? Nikuulize swali, mteule wa Bwana, na wewe baba na wewe mama, unasema okay, mwanamke alienda kumtumia mnyonge. Naomba nikuulize swali, umewahi kusoma vizuri kutafakari? Shetani huwa anaenda kutumia watu ambao hawana vipawa hapo hapo tu. Angalia, ukiona mtu amekuwa ni mtumishi wa uongo, alianza na Bwana akageuka akarudi kwa shetani. Angalia, ona mwenyewe kwa macho yako, wale ambao walikuwa wanamtumikia Mungu vizuri ndio wamegeuka, wamekuwa watumishi wa uongo. Sijui kama umenipata. Shetani hatumii mtu ambaye hana kipawa. Kwa hiyo alienda kwa nyoka kwa sababu nyoka alikuwa ni mwelevu, na alienda kwa mwanamke kwa sababu alikuwa anajua ndani ya mwanamke yuko Adam. Akikubali mwanamke tayari ameshakubali mwanaume na mwanamke. Na angeingia kwa Adam, anajua kabisa Adam angeenda kushauriana na mwanamke. Kwa hiyo wale walioko ndani ya mwanamke ambaye ni mwanaume na mwanamke hawaonekani katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wapo. Mwanaume na mwanamke ni nguvu mbili zimewekwa ndani ya mwanamke. Sijui umenielewa? Ndio maana leo baba unaweza ukamwachia watoto nyumbani, alafu ukamwambia hapa pika, hapa fanya hivi, utakuta amefanya kimoja, kingine utakuta ameharibu, sababu atakuwa anafanya yeye. Lakini mwachie mama, atafanya huku anaangalia watoto, huku anafanya hiki, huku anafanya hiki. Yaani atafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu yeye ni msaidizi. Ndani katika ulimwengu wa roho kuna watu wawili, mmoja anamwambia kapike, mwingine anamwambia kufanya hiki. Sijui umenielewa mteule wa Bwana? Kwa hiyo shetani aliingia kwa mwanamke kwa sababu alikuwa anajua ndani ya mwanamke yuko mwanaume. Katika ulimwengu wa roho kuna mwanaume na mwanamke wako. Kwa hiyo alikuwa anajua, na ndio maana wewe jiulize, okay, Adamu alikuwa na nguvu. Si tunasema Adamu alikuwa anafahamu? Ndio, sikatai Adamu alikuwa na nguvu, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini kwa nini Eva alipokula tunda akaja akampa naye akala? Kwa nini hajakataa? Si angekataa? Angemwambia mimi sili, kula wewe. Mmenipata? Kwa sababu Adamu aliyoko ndani ya mwanamke alishakubali. Yeye ni mfupa katika mifupa yake, ni nyama katika nyama yake. Funguka ufahamu mteule. Kwa hiyo Makristo wa uongo lazima waje na mbinu, aje akwambie eti Mungu alisema hivi, kutumia andiko, alafu anakudanganya, unatii, alafu unaingia hatarini. Amina. Wacha tuendelee, tutakwenda kusoma hapa, utaelewa. Na kwa nini wewe jiulize swali inakuja moja. Jiulize hivi maswali. Kwa nini Adamu alipoulizwa na Mungu kwamba mbona mmekula ule mti, akasema ni huyu mwanamke ulionipa? Yaani akasahau kwamba anashitaki mifupa katika mifupa yake, nyama ni mfupa katika mifupa yake, nyama katika nyama yake. Yaani akajisahau kwamba anajishtaki yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnanipata wateule wa Bwana? Jamani, tusomeni neno na tutafakari na tumruhusu Roho.
Mtakatifu atuwezeshe tuwache ukengeufu wateule. Wako Makristo waongo wanatenda kazi kwa spidi. Msipoelewa, asomaye na afahamu, mtakuja kuangamia. Mungu awabariki. Tuendelee.